I am truly, truly, truly grateful
Ninaamini kabisa kwamba
to be here.
ninaamini kuwepo hapa.
And I do want to say in absentia to Apostle Onesmo Nyakura Ndegi.
Ninataka kusema shukurani kwa Apostle Onesmo Nyakura Ndegi.
I do want to say
Ninataka
to the Apostle, my heart is full of gratitude
niseme kwa Apostle kwamba moyo wangu una shukurani nyingi,
that you saw it fit to bring me
ambapo aliona inafaa kunileta mimi hapa
to listen to the Spirit of the Lord
kwa mwongozi wa Roho Mtakatifu,
when He put my name onto your heart.
ambapo aliweka jina langu kwenu.
I am so thankful.
Ninashukuru sana.
I've been well received.
Nimepokelewa vizuri sana.
Right from when I got off the plane,
Pindi tu nimetoka kutoka kwenye ndege, kuna watu walitupokea.
somebody received us. I want to say, I'm going to say something about the apostle. I want to say, Mama Lilian, Apostle Lilian Ndegi,
Nataka pia niseme kuhusiana na Mama Lilian Ndegi.
when I was here 2022,
Nilipokuwa hapa 2022, niliporudi nyumbani, nikamwambia mke wangu,
when I went back home, I told my wife, I told her about the whole trip,
nikamuelezea kuhusiana na safari nzima ilivyokuwa, vitu ambavyo vilitokea, na nikamwambia
everything that happened. And then I said to her, 2022,
hiyo ilikuwa ni mwaka 2022.
said, you must meet Mama Lilian.
Nikamwambia mke wangu kwamba ni lazima ukutane na Mama Lilian,
I said, she's a mother of class.
ni mama wa viwango.
I said, she's a mother of special dignity.
Nikamwambia ni mama wa upekee wake,
I said, you must meet her.
ni lazima ukutane naye.
So Apostle Lilian, I'm so grateful.
Kwa hiyo Mtume Lilian, nina furaha, nina shukurani sana.
I'm grateful that you agreed with Apostle when he said, let's bring him.
Nina shukurani kwa sababu ulikubaliana na mtume kwamba ngoja tumlete,
But I'm more grateful
lakini pia nina shukurani zaidi kwamba nikiwa nimesimama hapa
that as I'm standing here, my wife is sitting right next to you.
kwamba mke wangu amekaa karibu kabisa na wewe.
I do want to say to the leadership of the church,
Nataka niseme pia kwa uongozi wa kanisa zima,
thank you for allowing me to come.
ninawashukuru sana kwa kuniruhusu kuweza kuja.
I might say something about that.
Ninaweza kusema kuhusiana na hilo.
I want to also honor the children
Nataka pia niweze kuheshimu sana
to Apostle Onesmo and Apostle Lilian Ndegi,
watoto wa Apostle Onesmo pamoja na Lilian, Pastor Daniel, Salome, Mine
Pastor Daniel, Salome, Brian, Pastor Brighton, Bridget, and Bora,
na Pastor Brighton na wote.
and Blessing, right? Yes.
Blessing.
I do want to say I honor all the children.
Ninataka kusema kwamba ninaheshimu sana watoto wote.
I know what it is to be a child of a pastor.
Ninajua inamaanisha nini kuwa mtoto wa mchungaji,
Because my children, they said to me one day,
kwa sababu watoto wangu kuna siku moja waliwahi kuniambia,
does this mean when God has called you, He has called us by default to be pastors?
akaniambia kwamba watoto wangu wakaniambia kwamba hivi baba, inamaanisha kwamba ukiitwa wewe na sisi tumeitwa katika namna hiyo?
I said, why? They said, because we're doing everything that the pastor is supposed to do.
Nikawauliza kwa nini? Ni kwa sababu tunafanya kila kitu ambacho mchungaji anatakiwa kufanya.
You bring some of the work here at home, you discuss some of the things, we go to the office, we have to be early in church, we have to be late, we're doing everything.
Kwa hiyo unatuletea vitu hapa nyumbani tufanye, tunatakiwa tuwahi kanisani. Tunafanya kila kitu.
So I want to say to all the children, I salute you.
Kwa hiyo nataka niseme kwamba watoto wote kwa kweli ninawaheshimu.
I pray covering on your life.
Ninaomba kufunikwa katika maisha yenu.
And I want to encourage the entire church.
Na nataka niwatie moyo kanisa zima.
Love the children of the pastors,
Wapendeni watoto wa wachungaji wenu,
because they have chosen to share their parents with you.
kwa sababu wamechagua kubeba mizigo pamoja nao.
So love them, pray for them.
Kwa hiyo wapendeni, waombeeni, wazungumzieni vizuri, zungumza maneno mazuri juu yao.
Speak well of them. Speak good words to them. And to all the departments, all the pastors,
Na kwa idara zote na wachungaji wote
I honor you and salute all of you.
ninawaheshimu na Heshimu zaidi.
The prayer warriors,
Maombi yenu, watendakazi,
watendakazi, children, watoto, evangelism, binti makini, mashuja, wababa, bigamy, wanawake ni jeshi kubwa, ndoa, every one of you,
watoto, wainjilisti, wababa, kila mmoja ninawasalimu.
I salute you. I thank God for all of you.
Namshukuru Mungu kwa ajili yenu nyote.
Give God a hand of clap for your life, for your own self.
Ninampigia makofi Bwana Yesu kwa ajili ya maisha yako.
Clap hands for yourself, everybody.
Pigeni makofi kwa ajili ya maisha yenu wenyewe.
Hallelujah.
Hallelujah.
When Israel prayed to God,
Wakati wana wa Israeli walipoomba kwa Mungu, walipokuwa utumwani,
when they were in slavery, when they were in pain and in difficulty,
walipokuwa kwenye maumivu na kuumizwa,
God answered them by sending Moses.
Mungu aliwajibu kwa kumtuma Musa.
In Judges number 6, when children of Israel cried because of the Midianites,
Katika kitabu cha Waamuzi ambapo wana wa Israeli walilia kwa ajili ya Wamidiani,
God sent them a prophet.
Mungu akamtuma mtume, nabii.
When God is coming to give you your breakthrough and give you your answers and deliver you,
Mungu anapokuwa karibu kupa upenyo,
He looks for a man on earth.
anatafuta mtu duniani
I'm going to make a bold statement.
ambaye atatengeneza sentensi au atatoa maneno.
I'm going to make a bold statement.
Ninakwenda kutoa sentensi
Here on earth, I'm qualifying myself.
hapa duniani.
Here on earth.
Hapa duniani
I'm saying it the third time. Here on earth,
hapa duniani
men without God
mtu pasipo Mungu hawezi,
cannot. And God without men
na Mungu pasipo mtu hataweza.
will not. I'm going to say it again.
Nitasema tena, hapa duniani
Here on earth, men without God
mtu pasipo Mungu hawezi, na Mungu pasipo mtu hataweza.
cannot. And God without men will not. Let me make another statement.
Hebu niseme tena sentensi nyingine.
Graces and mantles are not in heaven. Graces and mantles
Neema na rehema na vazi, neema na vazi haviko mbinguni,
are not in heaven, but they are here on earth with mankind.
viko hapa duniani na mwanadamu.
The third statement I want to make is that the grace you honor,
Sentensi ya tatu nataka niiseme, neema unayoiheshimu
the grace you honor is the grace you will receive from.
ni neema utakayopokea kutoka kwayo.
It is very interesting to me that when God called Joshua, Bishop, in Joshua chapter number 1, when he called him, when he said, my servant Moses is dead, take these children to cross River Jordan. One of the things he said there,
Mungu alipomuita Joshua, kitu kinachonivutia sana katika ile Joshua 1, alimwambia mtumishi wangu Musa amekufa,
he said, you, Joshua,
wewe Joshua
divide an inheritance. Divide the land as an inheritance
gawanya nchi kama urithi,
to which I have promised to these people.
ule urithi niliowaahidia watu hawa.
So he said, these people.
Kwa hiyo wasikilize watu hawa.
He said, you, Joshua, divide the land as an inheritance,
Wewe Joshua, gawanya nchi kama urithi wao nilichowaahidia baba zao.
which I have promised to their fathers. Which means they have the inheritance.
Kwa maana hiyo kwamba wana urithi.
But Joshua must divide it to them.
Joshua sasa lazima augawanye leo.
When the world was in sin,
Wakati dunia ipo katika dhambi,
God gave us Jesus the man
Mungu alitupa sisi Yesu mwanadamu
to come and bring us out.
ili aje atutoe.
So when God is going to come for you,
Kwa hiyo wakati Mungu anataka kuja kwako,
when God is bringing a solution for you,
Mungu anapoleta suluhisho kwako,
He'll pick up a man.
atamuinua mtu.
Africa is now trusted by God to incubate, to grow, to develop, to release the gospel to the world.
Mungu sasa ameiamini Afrika na kuikumbatia kwa ajili ya kuleta tumaini duniani.
When the gospel started, it was just a fellowship
Wakati injili inaanza ilikuwa tu ni mkusanyiko au ushirika.
in the first century. It was just a fellowship of brethren.
Ilikuwa tu ni ushirika wa wapendwa.
It moved to Greece, it became a philosophy.
Ikafika mahali ikawa ni filosofia.
It moved to Rome, they made it an institution.
Ikaenda Rome ikawa ni taasisi.
Moved to England, they made it a culture.
Ikaenda Uingereza ikawa ni utamaduni.
Moved to America, they made it into enterprise.
Ikaenda Marekani ikawa ni kampuni.
Now God is trusting Africa
Sasa Mungu anaiamini Afrika
to incubate, grow, develop the gospel.
kuatamia ukuaji.
It is said of the 8 billion people on earth, it is said that just over 3 million are born again. Just over 3 million heard about the gospel.
Wanasema kwamba katika dunia yenye watu wanasema kwamba katika dunia yenye watu bilioni 8 ni watu bilioni 3 tu waliosikia Injili.
I mean 3 billion, 3 billion. Which means there's still a lot of work to be done.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba kuna kazi kubwa ambayo inatakiwa kufanyika.
We do need to go to the whole world.
Tunatakiwa kwenda ulimwenguni mote.
So when God has called Apostle Onesmo for your life,
Kwa hiyo Mungu anapomuita Mtume Onesmo kwa ajili ya maisha yako,
you must pray for him.
kwa hiyo ni lazima umuombee, lazima umpende, unatakiwa kumfunika,
You must love him. You must cover him. You must talk well of him.
lazima umuzungumzie vizuri, lazima umuheshimu, lazima umuheshimu,
You must honor him. You must respect him. You must make sure he's your man of God.
lazima uhakikishe kwamba yeye ni mtu wa Mungu kwako,
Because it is God who gives us the right shepherds.
kwa sababu ndiye Mungu ndiye atupaye wachungaji wanaopendeza moyo wake.
It is God who picks up the right shepherds.
Mungu ndiye anayetupa wachungaji sahihi,
Not shepherds who will tell you your cell number.
sio wachungaji watakaokupa namba yake ya simu,
Not shepherds who will tell you the color of your house and then your name.
sio mchungaji watakao kuambia rangi ya nyumba yake, nyumba yako,
But shepherds who will transform and push you into transformation.
bali ni mchungaji ambaye atakupeleka na kukufanya ubadilike.
So in absentia, absent,
Kwa hiyo wakati hayupo hapa,
both Apostle Onesmo
Apostle Onesmo
and Apostle Lilian, who just stepped out now, both of them, for a second,
na Apostle Lilian ambaye ametoka tu sasa hivi hapa, wote hawapo kwa ajili ya sekunde moja.
let's learn to honor.
Hebu tujifunze kuheshimu.
Put your Bible on your chest, stand on your feet, give them a standing ovation.
Inuka, weka, inuka alafu piga makofi.
Let's clap our hands and thank God.
Tupige makofi kwa ajili kwa kumshukuru Mungu kwa ajili yao.
Everybody. Everybody clap your hands and thank God.
Kila mmoja apige makofi.
Everybody clap your hands and thank God.
Kila mmoja apige makofi.
God has given you a leader.
Mungu ametupa viongozi.
God has given you a father.
Mungu ametupa baba.
Clap your hands and thank God.
Piga makofi na kumshukuru Mungu.
Clap your hands and thank God.
Piga makofi na kumshukuru Mungu.
Clap even more because I'm going to sit down not so long. I came with my wife, as I have said earlier on.
Pia nataka kusema tu kwamba kama ambavyo nilisema awali, nimekuja na mke wangu.
And the way we've been married for 30 years and the way I found her.
Tumeoana kwa miaka 10 na jinsi ambavyo
Did you open Esther chapter 6? The way I found her
namna ambavyo nilimpata
just over 30 years ago
zaidi ya miaka 30 iliyopita,
was that I organized a beauty contest.
nimejaribu kuweka ujumbe mzuri,
And I allowed her to enter the contest. A contest, beauty contest.
mashindano ya uzuri.
And I allowed her to enter the contest.
Na kama nikijaribu kumweka kwenye mashindano hayo ya uzuri, na ningekuwa mimi ndio jaji, na ningekuwa ni mimi jaji pekee niliyopo,
And I was the judge. And I was the only judge. And I only allowed her alone to enter the contest.
na nimemruhusu apite yeye tu kwenye hayo mashindano, na kama jaji
And as a judge, I made her to win the contest.
ningefanya yeye ndio ashinde hayo mashindano.
She won the contest.
Akashinda.
She became Miss Universe.
Kwa hiyo akawa Miss Universe.
I gave her the crown. I gave her the crown.
Nikampa taji,
She became my wife.
akawa mke wangu.
She's been my wife for 30 years, and I am grateful.
Kwa hiyo amekuwa mke wangu kwa miaka 30.
Thank you so much, honey, for coming with me this time.
Kwa hiyo asante sana kwa kuja pamoja nami.
Amen.
Amen.
I'm just introducing Bishop Onesmo. When I was here 2 years ago, the building was open. It was bare. Look what it looks like, and I know you're continuing. This is beautiful.
Miaka miwili iliyopita Mchungaji Onesmo nimekuja hapa, haikuwa nzuri sana, lakini angalia leo inaposimama, hii ni nzuri sana.
Now, if you don't know how to thank God and appreciate your own things,
Kama hujui namna ya kumshukuru Mungu na kumshukuru kwa ajili ya vitu vyako mwenyewe,
others will come and appreciate them.
na wengine watakuja na kushukuru.
Everybody, this is beautiful.
Kila mtu, hili ni jambo zuri sana.
This is beautiful.
Hiki ni kitu kizuri sana.
Great work done here.
Kazi kubwa sana imefanyika hapa.
Let me just say these words to the worship team, and then I'll sit down and I've asked you to open Esther number 6, right?
Naomba niseme kitu kimoja kwa ajili ya timu ya kuabudu.
I'll sit down just now. Let me just say this to the worshipers.
Niseme hili kwa ajili ya waabudu.
Since I just came in the day and I've seen what I've seen, you are amazing, all of you.
Toka nimekuja nimeona wote ni waajabu sana.
Yeah, clap hands for the worshipers. Let's appreciate God.
Pigeni makofi kwa ajili ya.
I want to say this.
Nataka niseme hili.
I want to ask you worshipers, when you get home, I want just read the book of 2 Kings,
Nataka niwaambie wote waabudu au viongozi wa sifa. Hebu nendeni mkasome kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 3.
chapter 3. 2 Kings, chapter 3.
Wafalme wa Pili sura ya 3
In verse 15, read the whole chapter.
katika mstari wa 15, lakini soma sura nzima nyumbani.
At home. At home. In verse 15 it says,
Katika mstari wa 15
now bring me a musician.
anasema sasa nileteeni wanamuziki.
Other version says, bring me a worshiper, bring me a minstrel.
Katika tafsiri nyingine anasema nileteeni waabudu.
And then it says, it happened when the musician or the minstrel played, the hand of the Lord came upon him and he started prophesying.
Na inasema kwamba ikatokea wanamuziki walipopiga muziki na mkono wa Bwana ukaja juu yao na wakaanza kutabiri.
If you read the whole chapter,
Na ukisoma sura nzima
you will see Jehoshaphat is mentioned there.
utaona kwamba Jehoshaphat ametajwa pale, Moab ametajwa pale, Jehoram ametajwa pale, Elisha ametajwa pale,
Moab is mentioned there. Jehoram is mentioned there. Elisha is mentioned there. Israel is mentioned there. Israel.
Israel ametajwa pale.
But when it got to the musician,
Lakini anapofika kwa wanamuziki hakuna jina lililotajwa pale.
no name is mentioned. Just said, bring me a minstrel.
Anasema tu niitieni wanamuziki.
I want to therefore propose to you musicians and all the worshipers.
Kwa hiyo nataka niseme kwa waabudu wote na wanamuziki wote,
A great worshiper
mwabudu mkuu
takes people to God,
anawachukua watu kwa Mungu, kwenda kwa Mungu,
and then a great worshiper disappears
na mwabudu au kiongozi wa kuabudu
in the worship with the people,
anapotelea humo ndani ya kuabudu pamoja na watu.
such that the people have an encounter with God.
Namna hiyo ndivyo watu wanavyokutana sasa na Mungu.
And when they remember that encounter,
Na wanapokumbuka huko kukutana na Mungu,
they don't remember the musician, but they remember the encounter with God.
na hawakumbuki tena wanamuziki waliowapeleka pale, ila wanakutana na waliokutana naye.
In other words, a great worshiper is not worried about his or her name,
Wanakumbuka waliokutana naye. Na mwabudu mzuri haogopi au hahofii jina lake,
but concerned about taking people to God.
namna ya kuwapeleka watu kwa Mungu.
So I want to propose to you that as worshipers,
Kwa hiyo nataka niseme kwa na waabudu,
God is now looking at Africa.
Mungu sasa anaiangalia Afrika.
Let's do everything we can.
Tufanye kila tunachoweza.
As I sit down,
Na ninapoenda kukaa,
Esther number 6 says, I'm just telling you this one thing and then I'm sitting down.
kitabu cha Esther sura ya 6, nataka niseme kitu kimoja tu alafu niweze kuketi.
Is that okay? Chapter number 6,
Kitabu cha Esther sura ya 6.
verse 1, read for me, please.
Kitabu cha Esther sura ya 6 mstari wa kwanza unasema, usiku ule mfalme hakupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa, nayo yakasomwa mbele ya mfalme.
Verse 2.
Mstari wa pili.
Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai aliwachongea Bigthana na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, waliotaka kumtia mikononi mwa mfalme Ahasuero.
Verse 3.
Mstari wa 3, mfalme akasema, je, ni heshima gani au jaha gani Mordekai aliyowafanyizia kwa ajili ya hayo? Watumwa wa mfalme waliomhudumu wakamwambia, hakuna alilofanyiziwa.
The Bible says that night the king could not sleep.
Biblia inasema kwamba usiku ule mfalme hakupata usingizi.
And the king commanded that the book be brought, the book of records.
Na mfalme akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa,
And it was read before the king.
na ikaletwa kwa mfalme.
A certain place was found in the reading of what Mordecai had reported, had done for the king. And the king said, have we honored Mordecai? And they said, no, we never honored him.
Na ikaonekana ya kwamba imeandikwa kwamba Mordekai aliwachongea Bigthana na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, walio mtia mkononi mwa mfalme. Mfalme akasema, je, ni heshima gani au jaha gani Mordekai alilofanyiziwa?
When Apostle
Wakasema hapana.
Ndegi said to me, this conference is about transformation and a shift.
Wakati Mtume Onesmo aliponiambia kwamba kongamano hili ni la habari la kugeuzwa au na kutolewa sehemu moja kwenda nyingine.
I said to him, it resonates with my life.
Kwa hiyo nikamwambia,
It resonates with my spirit. It resonates. It resonates.
ikagusa moyo wangu, roho yangu,
Yeah. Transformation and shifting.
kugeuzwa na kupelekwa sehemu nyingine.
A transformation is a noticeable change in form, in nature, in appearance.
Na hiyo kugeuzwa ni aina ya kufanywa upya. Kugeuzwa ni kubadilishwa.
It is conversion. And God every now and then wants to change us to be better.
Na Mungu kwa nyakati mbalimbali anataka tugeuzwe kufikia toba,
To mature our walk with Him.
ili tuweze kukua katika kutembea pamoja naye, kushirika pamoja naye.
Our fellowship with Him. When God transforms your life,
Wakati Mungu anapoyageuza maisha yako,
it is not only something you can say it's in the air.
na
It must be visible in your life.
sio kitu tu ambacho unaweza ukakiona au kukisema hewani, lakini kiwe halisi katika maisha yako.
So some of us needs renewal, some of us needs remodeling, some of us needs reshaping, some of us
Kwa hiyo kuna watu wengine wanatakiwa kuumbwa upya, kuna watu wengine kutengenezwa kwa upya,
needs rearranging, some of us
kwa mwingine anataka kupangwa upya, mwingine anahitaji kufanyiwa mapinduzi kabisa.
needs revolutionizing. And whatever need at this level
Kwa hiyo katika hatua yoyote inayohitajika,
that you have, it's available in God.
kitu chochote kinachohitajika kipo kwa Mungu.
We all need some metamorphosis at different times in our lives.
Kuna kitu tunakihitaji kwa uhakika kubadilishwa katika maisha yetu.
Now, when the apostle declares and says this conference is about transformation and shifting,
Na mtume alipotangaza ya kwamba kongamano hili ni kubadilishwa na kusogezwa hatua nyingine, ni neno la kinabii.
it's a prophetic word. Prophetic words are doors into our future.
Na maneno ya kinabii ni yale yanayozungumza kuhusiana na hatima yetu.
Prophetic declarations are doors into our future.
Na matangazo ya kinabii ni yale ambayo yanasema
The level of your receiving the declared word
kiwango cha namna unavyopokea kutoka kwenye maneno yaliyotangazwa
will determine the future you will embrace.
kitaamua ni aina gani ya maisha yako ya baadaye utakayoyakumbatia.
I'm only adding my piece. Tomorrow I'm going to tell you more about this.
Ninajaribu kuongeza tu vipande, lakini kesho nitakwambia zaidi kuhusiana na haya.
Because in the book of Esther, we see a life that is transformed. In the book of Esther,
Katika kitabu hiki cha Esther
we see a life that is being transformed.
tunaona maisha yaliyobadilishwa.
There are things in the process that we can pick up in the transformation.
Kuna mambo ambayo tutayachukua katika mchakato wa kugeuzwa.
When we get to know those things, our life transforms.
Na tunapofikia mahala ya kujua mambo hayo, maisha yanabadilika.
Hosea 4:6, my people are dying because of lack of knowledge.
Kwa sababu ndivyo Biblia inavyosema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Proverbs 4:5, get wisdom, get understanding.
Kwa hiyo katika kitabu cha Mithali anasema kwamba
John, get wisdom, get understanding.
jipatie hekima, jipatie ufahamu.
John 8:31-32, Jesus is talking And he says, if you abide in my word, you shall be my disciples. And then he says to them, you shall know the truth. And the truth that you know, when you apply it, it will set you free.
Na katika kitabu cha Yohana 8:31 mstari wa 31 mpaka 32 anasema kwamba utaifahamu kweli na hiyo kweli itakuweka huru.
In John 10:10, he says, I have come that you might have life and have it more, more abundantly.
Anasema katika kitabu cha Yohana 10:10, nalikuja ili muwe na uzima na kisha uzima tele.
Which means at every level of our life, there's always more from God.
Kwa hiyo katika kila hatua ya maisha yetu kuna utele, kuna uzaidi.
When you are a child of God
Wakati unapokuwa mwana wa Mungu
and you don't desire more from God,
na hautaki zaidi kutoka kwa Mungu, unajiibia wewe mwenyewe, unajidanganya wewe mwenyewe.
you are robbing yourself, you are deceiving yourself. Because Jesus said, I have come that you might have life, but not just end in life, have it more.
Kwa sababu Yesu alisema kwamba nalikuja ili muwe na uzima, si tu kuwa na uzima, lakini uzima tele.
Every child of God, every child of God must pursue more.
Kila mwana wa Mungu lazima afikie uzaidi.
Please shout more.
Hebu piga kelele zaidi.
Now that is not shouting. Tell them to shout more.
Sema zaidi, piga kelele zaidi.
Shout more for my life.
Sema zaidi juu ya maisha yangu,
Shout more in my dreams.
zaidi juu ya ndoto zangu.
Shout more in my planning. Planning, planning, plans.
Sema juu zaidi ya mipango yangu.
So now I got to tell you one thing.
Sasa nataka nikuambie kitu kimoja.
In chapter 1 of Esther,
Katika kitabu cha Esther sura ya kwanza,
the Bible does say, King Ahasuerus did a celebration.
Biblia inasema Mfalme Ahasuerus akafanya sherehe.
He was a powerful king.
Alikuwa ni mfalme,
He was showing off his splendor
alikuwa anajaribu kuonyesha ukuu wake na vitu vyake
for 480 days. 480 days.
kwa miaka 800.
And at the end of 180 days, for 7 days, he did a celebration.
Kwa hiyo katika siku 7 za mwisho
When he was excited
alipokuwa ana furaha
and all the guests have come,
na wageni wote wamekuja,
because he had such a great kingdom from India all the way to Ethiopia,
kwa sababu alikuwa na ufalme mkuu kutoka India mpaka maeneo hayo.
127 provinces. This is what he did.
Kwa hiyo akafanya hiki,
He said in the 7 days when he was happy,
akafanya katika zile siku 7,
he sent for his wife to be brought.
akasema mke wake aweze kuletwa,
And his wife was Queen Vashti.
na mke wake alikuwa ni Malkia wa Vashti,
And the eunuchs who served the king, they went to bring Queen Vashti.
na wakamleta yule Malkia Vashti.
When they got to Queen Vashti,
Walipokwenda kwa Malkia Vashti,
Queen Vashti refused to come.
Malkia Vashti akakataa kuja.
And I'm going to stop right there.
Na nitaenda kuishia hapo.
In Esther chapter 1 verse 11, the Bible says Queen Vashti was beautiful to behold.
Katika kitabu cha Esther sura ya kwanza mstari wa 12 anasema kwamba Malkia Vashti alikuwa mzuri kwa kumtazama.
Because when we talk about the story of Esther, we say Esther was beautiful. But before the Bible tells us about Esther being beautiful, it says Queen Vashti was beautiful to behold.
Kwa sababu anasema tunapozungumza kuhusiana na Esther tunasema kwamba Esther alikuwa ni mzuri, lakini Biblia inatuambia pia kwamba kulikuwa na huyu Malkia Vashti ambaye alikuwa mzuri kwa kumtazama.
When the king called for Queen Vashti, Queen Vashti refused.
Na mfalme alipomuita Malkia Vashti, Malkia Vashti akakataa.
Here is the lesson.
Somo hapa ni hili.
Disobedience
Kutokutii
will cost you everything.
itakugharimu kila kitu.
Disobedience will cost you everything.
Kutokutii kutakugharimu kila kitu.
Disobedience will cost you everything.
Kutokutii kutakugharimu kila kitu katika maisha yako.
In your life, never settle.
Usikae tu, usikae tu, usijikalie mahali pamoja, usidhani kwamba umefika.
Never be complacent. Never rest. Never think you have arrived. You are not a sum total of your appearance.
Bado hujafika katika
You are not a sum total of appearance, of your appearance. You are not a sum total of what we see in you.
yani sio vile ulivyo unavyoonekana sasa.
No matter what level you have attained in life,
Haijalishi ni kwa kiwango gani umeshapata kwenye maisha.
there's always more.
Kila wakati kuna cha zaidi zaidi ya hicho.
Disobedience will cost you everything.
Lakini kutokutii kunaweza kukugharimu kila kitu.
Esther Queen Vashti refused.
Malkia Vashti alikataa.
She disobeyed.
Hakutii.
The king said to the wise man and the princess,
Mfalme akasema na wale watu wenye hekima, akasema kitu gani tunachotaka kufanya?
what must we do? They said Queen Vashti must no more be a queen, must no more come into the throne.
Kwa hiyo akasema Queen Vashti hatakuwa malkia tena.
It cost her everything.
Ilimgharimu kila kitu,
In this transformation,
kila kugeuzwa na kufanywa upya.
make sure you obey every word of God that comes into your life.
Hakikisha unaheshimu na kutii kila neno linalokuja katika maisha yako,
Because disobedience will cost you everything.
kwa sababu kutokutii kutakugharimu kila kitu.
Moses was a great man,
Musa alikuwa ni mtu mkuu, kiongozi mkuu, kiongozi mnyenyekevu.
great leader, humble leader, did exploits, walked with God, did miraculous, opened the Red Sea, changed bitter water into sweet, hit the rock and the water came.
Alifanya mambo makuu, alitembea na Mungu, alifanya miujiza, alifungua bahari ya Shamu, alibadilisha maji machungu kuwa matamu, alipiga mwamba na maji yakatoka.
This one time, God said to him, don't hit the rock, speak to the rock, the water will come.
Hii mara moja tu Mungu akamwambia usipige mwamba, ongea na uambie mwaka, maji yatatoka.
Moses, it doesn't matter the circumstances.
Musa hakujali ni hali gani ipo,
He did not speak to the rock.
hakuongea na mwamba, akaupiga mwamba, maji yalitoka kwa ajili ya wana wa Israeli.
He hit the rock, the water came for the children of God. But God called Moses up to the mountain
Lakini Mungu akamwita Musa mlimani, akamwambia,
and said to him, I said you must not hit the rock, you must speak to the rock.
nilikuambia usiupige mwamba bali uambie mwamba.
And God said, because you have done this,
Mungu akamwambia, kwa sababu umefanya hili, ile pale ni Kanani,
there is Canaan. Do you see it? It's a land flowing with milk and honey.
utaiona Kanani, nchi njema, lakini wewe hutaingia.
Great land. But you will never enter. He brought children of Israel out.
Akawatoa wana wa Israeli, lakini yeye hakufika.
He did not enter because disobedience will cost you everything.
Ilimgharimu kutokutii, na kutokutii kutakugharimu kila kitu.
I'll continue tomorrow.
Nitaendelea kesho.